Taala barakatu. Ndugu watazamaji, ndugu wa Tanzania, nataka kuongea jambo moja. Maji yanafunguliwa saa 8, saa 7 usiku. Hivi saa 7 usiku anataka nani maji? Maji yanafunguliwa saa 7 usiku, saa 8 usiku. Kweli? Eh? Saa 7 usiku, saa 8 usiku ndio maji yanafunguliwa. Huyo ni mwanga kujua maji yanatoka. Eh? Hivi nchi tunaipelekaje? Watu hawaogopi hata utu wa watu, kwa nini? Eh? Tatizo la nchi hii watu hawaogopi. Hata leo teuliwa haogopi, hafanyi chochote haogopi, kwa sababu anajua yeye kwenye uchaguzi yeye atapita. Hivi naambia kama uchaguzi ungekuwa fair, uchaguzi wa haki, uchaguzi ambao umenyooka kama lula, kuna mtu angefanya mambo kama haya? Singejua wananchi watampiga chini. Maji yanatoka, mvua zinanyesha. Lakini maji jana hapa nani Big Plaza, maji yamefunguliwa saa 8, saa 7 usiku. Asubuhi saa 2 yamekwisha. Nani katika maji? Watu wanapigana, wake zetu wanapigana kwenye maji, watu wanapigana kwenye maji. Eh? Eh? Hivi tunapikaje nchi hii? Na watawala wala hawana wasiwasi, wala hawana tatizo lolote. Ni mfumo. Huu mfumo ni mbovu, huu mfumo haufai. Hakuna mtu anaweza kuogopa. Anaogopa nini? Anakula mshahara wa waziri, anakula mshahara wa ubunge. Anaogopa nini? Kwenye kamati anaingia, anapata pesa, anaogopa nini? Hata wewe mimi nipige debe, niseme seme, nipige maneno, naona wewe mkichatu. Eh? Tukisema utumbo utumbo, maji yanafunguliwa usiku saa 7. Wewe ni mwanga. Watu wametoka tarawih, wamechoka, wamelala. Utajua kuna maji yanatoka. Asubuhi mbona maji toka saa 7 maji yanaanza kutiririka. Unamfungulia nani saa 7? Saa 7 usiku unamfungulia nani maji? Eh? Huu si utumbo huu. Haya matatizo juu ya matatizo. Eh? Saa 7 usiku unafungua maji, wamfungulia nani maji? Saa 7 usiku. Muda umekwenda, nani unamfungulia maji? Eh? Nani wa kuamka saa 7? Watu waamke wafanye ibada, uamke uende kutoka kwenye mabomba kila saa ukaangalie bomba maka maji yanatoka. Tuache kumcha Mungu, tufungulie tuangalie kama maji yanatoka. Kweli? Miaka 60 ya uhuru tunaongelea maji. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanafungulia maji saa 7 usiku, saa 8. Ndio tukasema ili tatizo liondolewe, tatizo hili ni kuweka mfumo wa haki. Tume ibadilishwe, katiba mpya, tume iondolewe, kuweka katiba mpya, watu watanyoka. Watu wataogopa sababu watu wakiona kama hivyo wanakupia. Hem, niambie hivi hata kama hivi uchaguzi unakuja na wanapita wale wale. CCM hiyo inapita kwa sababu huwezi kuwatoa, utawatoaje? Mfumo uko wapi wa kuwatoa? Eh? Wewe unapiga debe kama sisi ambao tumejitolea family life. Tumejitolea, tuko katika office, tumejitolea kusema kweli. Sema kweli japokuwa watu wataumia, watafanyaje, sema kweli. Watakuja kutoa roho family life. Wewe utafanya nini? Maji hakuna. Sijaoga leo na siku ya pili na pia kuchukua gari kujifuta futa. Dar es Salaam hiyo. Eh? Watu haogi. Maji hakuna, watu maji ya kupikia hakuna. Eh? Ndoo moja 2000, wanunuaje ndoo moja 2000? Watu wanakula mishahara, watu wanafanya nini hakuna. Eh? Hakuna mtu wa kukemea. Hakuna mtu wa kuongelea swala hii, watu wote wamenyamaza. Wanaona sawa, wamekosa maji sawa, wamepata sawa. Tulishaje mambo kama haya? Hii tatizo hili linaishaje? Tatizo ni kuondoa katiba hii, kuondoa katiba mpya. Watu wakipita mbinde kwenye uchaguzi, watu wakipita mbinde, hamna mtu atakayefanya hivi, kila mtu ataogopa. Nikuwa mfano mfupi tu. Kuna yule nani ule Odo wa Tanga, yule nani Odo yule Ummy Mwalimu. Sio amefyekelewa mbali. Ambaye alikuwa kiongozi mzuri, lakini afyekelewa mbali. Alikuwa jitahidi yule mama, lakini hata yule mama angehamia Chadema, yule mama asingepita, hata Chadema ingeshika uchaguzi isingepita. Kwa sababu ni mfumo umewekwa. Sasa huu mfumo ukiondolewa, mfumo huu kama alisema Polepole, mfumo huu ukaondolewa, ndio haki itapatikana. Sasa tunaongea maji, hakuna mtu kusikiliza. Huyo rais mstaafu tunamtegemea Jakaya Mrisho Kikwete hawezi kusikiliza chochote. Anakula nusu na yani yeye kama Mama Samia anapewa shilingi 100,000, yeye anakula 80. Ndio katiba yetu nasema hivyo. Na mke wake anapewa shilingi 20,000. Yaani mfano wa 100,000. Sisemi rais analipwa 100,000. Hakuna rais analipwa kila 100,000. Lakini natolea mfano. Mke mbunge, mtoto waziri, mke anapata shilingi 20,000 ya mumewe. Yeye anachukua 80 kwa mwezi. Atazungumzia swala la maji.
Atazungumzia kitu chochote? Yatakiwa patikane watu kama Mwalimu Nyerere angeongea hilo, eh? Wapinzani wakisema inakuwa ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu, vurugu. Tunapata tabu jamani, tunapata tabu. Kesho mwambia nini Allah? Kesho mwambia nini Allah? Eh? Hii katiba ni ya kuondoa. Sisi tunacholia na katiba. Kwa sababu maji hawezi kutoka, maji mvua zinanyesha, milimani maji yanamiminika, maji hakuna, kila kitu hakuna. Huu ni utumbo, huu ni utumbo. Mambo gani haya? Tunateseka namna hatuogi, tunanuka. Tena kwenye ibada hatuna maji, hatuogi maji. Wewe ukaoge msikitini maji ya chumvi. Huu si utumbo huu.